Sisi tunafanya kazi kiprofessional, hatufanyi kazi chochoroni, tuna ofisi, tuna address, so anajua ofisi yetu iko Makumbusho Mali Street, alikuwa na uwezo wa kuja anytime kama kuna mabadiliko yoyote. Lakini kama anamhofia mpinzani wake asiogope aibu. Amepigwa Tyson. Kapigwa, amepigwa kina Tyson, mabondia wakubwa. Sasa kwa nini wewe unaanza kumwanya bondia mapema? Na mimi nimesema ndio maana nimeona niwe promoter kwa sababu nimeona mabondia hapa anapewa mabondia janja janja tu. Ndio maana ifaa tulete mabondia wa ukweli, mabondia wanakimbia. Wewe ni champion. Kama wewe ni real champion, come prove to us. Kwa sababu hii nadhani ndio atakuwa amecheza kwanza kucheza, siku zote anacheza kwa Semunyo ambaye ni meneja yake. Sasa kwa nini aogope kucheza kwenye promotion za watu wengine? Sisi aje acheze, yeye ni real champion, Kidunda aje approve. La sivyo champion wake basi utakuwa wa mchongo. Kwa nini anaogopa fight?
Labda shida ilikuwa ni malipo, labda hamjamalizana.
Hakuna malipo. Mimi mpaka sasa hivi mimi nadhani ndio promoter wa kwanza mpaka sasa hivi nimeshalipa hela za mabondia zote, nimeingiza katika akaunti ya TPBRC, nimelipa hela za maofisho yote nikimaanisha marefa, nimelipa hela za mabondia wote wa nje. Mpaka hapa ninavyokuambia dadangu, sina mbambamba, sina anayenidai. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, na ameshachukua advance yake. Na mpaka ninavyozungumza hapa, hata ukienda kumhoji katibu wa ngumi za kulipwa nchini, nadhani nitakuwa promoter wa kwanza. Kabla ya fight nimeshalipa hela ya mabondia yote, sina anayenidai. Na hapa nimeprove basi uchampioni wake ni wa ujanja janja. Kwa nini leo ana kucheza kwenye promotion nyingine akimbie? Ingekuwa big time asingekimbia. Ina maana uchampioni wake uko wapi? Aje acheze tu prove kama ni championi wa ukweli.
Kwa hiyo shida haswa ni nini?
Mukala yule pale. Sijui shida mpaka sasa hivi sina habari yoyote. Ila mimi vyuma nimevileta. Sabelo chuma, Patrick Mukala chuma. Yaani wewe ni master KO zaidi ya yeye. Sasa kama yeye ni championi kweli, aje apigane.
Wito wako sasa kwa mabondia wengine waache janja janja, kama pesa ipo umeshawawekea.
Mimi nadhani nitatoa mfano. Mabondia wanatakiwa waheshimu mikataba. Baada ya hili nitachukua hatua. Kwa hiyo itakuwa funzo. Nitaleta funzo.